نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake juu yetu zisizohesabika. Tunamtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunawatakia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala masahaba zake na wote ambao wanapita katika njia yake mpaka siku ya Kiyama. Na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nikianza kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, maana yake ni kuacha yale yote aliyoyakataza na kuyafuata yale aliyoyamrisha kwa kiasi cha uwezo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kiwango cha uwezo aliyowapa. Lianna la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, Allah subhanahu wa ta'ala hatomwadhibu yoyote kwa vile hatombebesha yoyote jukumu ambalo liko juu ya uwezo wake. Ndugu zanguni, kwa munasaba tulionao leo hapa katika kituo chetu kwamba tuna mjumuiko wa kina mama ambao watakuwa wakipata faida mbalimbali kutokana na wahadhiri wetu kina mama ambao wako karibu kuingia katika kituo hiki wakiwa safarini kutoka katika makao makuu ya Ansari mjini Tanga. Na taratibu iliyopo ni kwamba baada ya hapa sisi wanaume tutakiwa kuondoka, tuache sehemu hii kwa kina mama. Tutakuwa tunaingia muda mfupi wa kuswali na kuondoka. Muhadhara utakuwa unafanyikia hapa. Kwa munasaba huo, ndugu zanguni, tumeona kwa kuwaunga mkono mama zetu wahadhiri wetu ambao wametoka huko, na pia kuhusiana sisi kutokana na jambo hili na wamama ambao pia wamekusanyika hapa kama ufunguzi, tumeona tutangulize maudhuu inayohusiana na jambo kama hili la leo, ambao maudhuu hii nitaifanya iwe fupi Insha Allah, ili kutoa nafasi ya muhadhara uendelee baada ya hapa. Katika hutuba hii nitagusia mambo mawili kwa kupitia aya mbili tu zilizo katika Qur'ani ambazo zote zinapatikana katika Suratul Ahzab, nikizungumzia juu ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwataka wanawake wajilazimu na majumba yao. Na katika hutuba ya pili nitagusia shurutu hijabu almar'ati almuslima, sharti za hijabu ya mwanamke wa Kiislamu. Nitayazungumza kwa ufupi wake insha Allah, ili tusirefushe sana hutuba yetu. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, anasema Allah mtukufu katika kitabu chake kitukufu kwamba waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Hizi ni aya ambazo zasomwa kila wakati katika hutuba zetu na katika sehemu mbalimbali panapokuwa na minasaba kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii ikianza katika kuwahutubia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mabinti zake pia na wanawake wa Kiislamu kwamba waqarna fi buyutikunna, ilzamna bibuyutikunna, jilazimisheni kudumu kukaa katika majumba yenu. Fala takhrujna lighairi haja, msitoke katika nyumba zenu kama hakuna haja ya kutoka. Kuwe kuna dharura ya kisheria ambayo yamlazimu mwanamke kutoka katika nyumba yake. Wa min alhawaiji ash-shar'iyya, na katika dharura za kisheria ambazo zamruhusu mwanamke kutoka katika nyumba yake, as-salatu fil masjidi, ni swala msikitini. Katika hawaij, katika haja ya mwanamke kutoka, sio dharura, haja ya mwanamke kutoka katika nyumba yake, pia ameruhusiwa kwenda kuswali katika msikiti bishartihi, kwa masharti yake. Masharti ya kutoka mwanamke kwenda katika msikiti ni kwamba isiwe kutoka kwake kutakuwa sababu ya fitina itakayoenea kwa wanaume. Kwa maana akitoka awe amejihifadhi kisawasawa, na halafu pamoja na kujihifadhi isiwe sababu ya fitina sehemu kama hiyo, na anapotoka pia aepuke kujitia manukato, kwa sababu idha kharajatil mar'atu istashrafaha ash-shaytan yuzayinuha, anapotoka mwanamke ndani ya nyumba yake, basi kiongozi wake anayemuongoza katika kutoka kwake huko, anayekuwa mbele yake na nyuma yake ni sheitani. Yuzayinuha, humpamba ili awe anavutia kwa watu ambao atapita mbele yao. Kwa hiyo aepuke habari ya kujipamba kwa hali yoyote na kujitia manukato au vyenye kunukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, idha sta'tarat imra'atun, atakapojitia manukato mwanamke, famarrat ala qaumin, alafu akatoka nyumbani kwake akapita kuwapitia watu, kwa sababu atakapotoka lazima atakutana na watu. Sasa akawa amejitia manukato, famarrat ala qaumin, akapitia watu, liyajidu rihaha, ili watu wale wapate harufu yake, kwa maana amejipamba katia manukato ili asisikike harufu mbaya. Akapita mbele za watu, watu wakasikia harufu nzuri kutoka kwake. Fahiya zaniyatun, Huyo anaandikiwa kwamba yuko kwenye zinaa mpaka arudi, anaandikiwa dhambi za zinaa atakapotoka amejipodoa na kujitia manukato. Kwa hiyo kwa sharti zake atakapokuwa anakwenda msikitini ahakikishe anajihifadhi kisawasawa na ajue kwamba kwenda kwake huko haiwi sababu ya fitina, na asijitie manukato, kwa sababu anapotoka ndani ya nyumba kiongozi wake anayemtangulia mbele na nyuma na kumpamba anakuwa ni Ibilisi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, msiwakataze waja wa Allah, yani wanawake, kwenda katika misikiti ya Allah, majumba ya Allah. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine wa buyutuhunna khairul lahunna, nyumba zao ni bora kwao wakiswalia nyumbani, na kuwa swala zao nyumbani kwao ni bora zaidi kuliko swala za msikitini, kwa ajili ya kuepusha fitina. Wa an Anas radhiallahu anhu, na imepokelewa kutoka kwa Anasi, Allah awe radhi naye, qal, amesema jiina nisau ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuja wanawake siku moja kumjia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqulna, wakasema ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah, dhahaba rijalu bilfadli waljihadi fi sabilillahi ta'ala, wanaume kawaida yao wanapata fadhila nyingi sana, thawabu nyingi wanazipata huko nje kutokana na mambo anayoyafanya, hususan wanapokwenda jihadi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanakufa mashahidi, wanapata thawabu nyingi sana na fadhila nyingi pale wanapokwenda jihadi. Fama lana amalun nudriku bihi amala almujahidin fi sabilillah, basi ni ipi amali ambayo itakuwa ni ya kwetu sisi ambayo tutaifanya itakayotuwezesha sisi tuzipate thawabu za hao wenye kupigana jihadi, kwa sababu sisi hatuendi jihadi. Sasa tutafanya amali gani ambayo itatupelekea na sisi kupata thawabu za jihadi kama wanavyopata wanaume? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jawabu lake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akisema, man kaada au kalimatu nahwiha, atakayekaa au akatumia neno mfano wa hilo, akasema man kaada min kunna, atakayeamua kukaa miongoni mwenu, fi baitiha, ndani ya nyumba yake, akawa sasa amejilazimu kukaa, hatoki isipokuwa kwa dharura ya kisheria, fa innaha tudriku amala almujahidina fi sabilillahi, kwa hakika mwanamke huyo anapata thawabu za wenye kupigana jihadi katika dini ya Allah. Hili ndio jawabu ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa wanawake waliomuuliza swali hilo, kwamba sisi wanawake Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia aya kwamba tujilazimu katika nyumba zetu, lakini wanaume wanakwenda jihadi, wanapata thawabu nyingi mno kwa ajili ya jihadi fi sabilillah. Sasa sisi tutafanya matendo gani ambayo nasi itakuwa sababu ya kupata thawabu kama wanazopata wanaume katika jihadi ya Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu jawabu hilo kwamba man kaada, mwenye kujilazimu akakaa, fi baitiha, katika nyumba yake, ni kwamba fa innaha tudriku amala almujahidina fi sabilillah, huyo anapata ama yani thawabu sawa na wanaopigana jihadi katika dini ya Allah. Ndugu zanguni, hili ni jukumu letu sisi wanaume kutafuta kila sababu au kuondosha visababu vya wanawake zetu kutoka katika majumba, wakawa hawatulizani katika majumba. Jukumu hilo letu sisi wanaume, kwa sababu kisingizio cha wanawake wengi hawatoshelezwi kimahitaji.
Na mahitaji ya lazima ambayo mwanamke sheria imemlazimu mwanaume amtimizie, kwanza ni chakula chake na mahali pa kuishi na mavazi yake na mahitaji ya lazima, na kumtunza pale anapokuwa mgonjwa, amshughulikie kumtafutia dawa, na pia na kumfundisha dini ya Allah. Haya yanapopatikana kwa mwanamke, halafu bado ana ile tamaa ya kutoka kwenda kuhangaika huko mabarabarani na kusongamana na wanaume katika magari na masoko, huyu mzigo huo ataubeba mwenyewe mbele ya Allah, baada ya kwamba mume wake anamtimizia, halafu pia anamnasihi. Sije ikawa mwanamke huyu hajui jukumu la mwanamke kujua dini ni la mume wake, jukumu la mwanamke kuvaa hijabu ya kisheria ni la mwanaume, jukumu la mwanamke kula na kupata mahitaji ni la mwanaume. Kwa hiyo kama alivyosema Allah, arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndiyo wasimamizi wenye kuwaelekeza na kuwasimamia na kuwanyoosha wanawake pale wanapokwenda kombo. Na pia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali, miongoni mwa hizo, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kutokana na uchungaji wake. Kwa hiyo sisi wanaume twatakiwa kuondosha kila sababu zenye kumpelekea mwanamke kutoka ndani ya nyumba yake. Mtimizie yale mahitaji ambayo ni ya lazima, na mnasihi kwamba pahali alipokuchagulia Mola wako ni hapa, ila kwa dharura ya kisheria, kama kwenda kujifunza dini yake, pengine mume wake sio alim, kwenda kujifunza dini yake kama hivi. Na pia hata kama anakwenda kujifunza dini, lazima achunge sheria za Kiislamu zilizowekwa na Allah, kusiwepo na mchanganyiko wanaume na wanawake, kusiweko tabaruju na sufuru, kwamba anadhihirisha mapambo yake au anakwenda bila kujihifadhi, adhibiti na sauti zake, na asitoke hali ya kuwa hajajihifadhi, wala asitoke hali ya kuwa mutatayiba, amejitia manukato. Lazima zichungwe hizo sheria, hizo kanuni na shuruti, pamoja na kwamba anaruhusiwa kwenda kutafuta ilmu ya dini yake. Ndugu zanguni, pale itakapokuwa mwanamke wa Kiislamu anatimiziwa hayo, lakini yeye bado hatulii ndani ya nyumba, mwanamke huyu atakuja adhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umevunja amri miongoni mwa amri za Allah ambazo kwa ajili ya kutoka kwake kunakuwa ni fitna. Leo wanawake wameona kwa vile wanavaa hijabu basi wako huru kupita popote, kuingia masokoni, kusafiri peke yao kwenye magari, kusongamana na wanaume katika sehemu mbalimbali kwa kisingizio cha hijabu. Haya mambo wanaume watakuja kuyabeba mbele ya Allah, kwa sababu wao ndio wasimamizi. Twaliona ni jambo dogo, lakini ni jambo zito mno, ndugu zanguni. Kwa hiyo tutahadhari na jambo kama hili. Kila mmoja ana jukumu lake alilobebeshwa. Mwanamke ana jukumu alilobebeshwa na mwanaume ana jukumu alilolibebeshwa. Yoyote katika hawa atakayezembea katika kutimiza wajibu wake, basi atakuwa mas'ulu amama Allahi, ataulizwa mbele ya Allah. Na pale itakapokuwa ataulizwa mbele ya Allah, basi ni dalili ya kuadhibiwa, kwa sababu yoyote anayenakishiwa mbele ya Allah hatosalimika. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitahidi tuyatimize haya kabla ya kuondoka katika ulimwengu huu. Aqulu qawli hadha wallahu alam, wabillahi tawfiq.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Hibati fillah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Tukiendelea ndugu zanguni katika kuhusiana, tumeona wajibu wa mwanamke ambao hawezi kutimiza wajibu huo ila kwa usimamizi wa mume wake au baba yake au ndugu yake. Kwa hiyo sisi ndio wenye kutakiwa tusimamie haya ili wanawake hawa waweze kutimiza haya majukumu walioamrishwa na Mola wao. Katika hutuba hii ya pili, kama nilivyoeleza, nitazungumzia juu ya shurutu hijabu almar'ati almuslima, sharti ya hijabu ya mwanamke wa Kiislamu. Hilo vazi la hijabu ambalo mwanamke wa Kiislamu atakiwa kulivaa ni zipi sharti zake? Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, ya ayuha nabiyu, ewe nabii, qul liazwajika, waambie wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisail mu'minina, na wanawake wa Kiislamu, ayudinina yudinina jalabibihinna, wateremshe vizuri au wavae vizuri jilbabu zao. Hii ni amri ambayo inaanza katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni hijabu ya kisheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha wanawake wa Kiislamu, lakini amri hii inaanzia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, hijabu ya Kiislamu ina shuruti zake. Tutazizungumza kwa ufupi, tukijua kwamba kuanzia leo mpaka kesho wanawake zetu watakuwa wanafaidi kupitia wahadhiri wetu, kina mama zetu ambao wako hapa kwa ajili ya kuendesha semina hizi kuanzia leo mpaka kesho insha Allah. Na kama kuna mtu yoyote alikuwa ana habari na anataka mke wake afaidi, bali yeye afaidi apate utulivu ndani ya nyumba yake, basi akitoka hapa akamhimize mke wake aje ashinde hapa na kesho pia, ili aweze kufaidi apate faida kubwa. Kuna baadhi ya mambo ambayo pengine sisi wanaume hatuwezi kuyafikisha nyumbani kwetu kutokana na sababu mbalimbali. Maana kuna baadhi yetu mtu hata kufikisha jambo hawezi, akifikisha anapewa majibu makali, hawezi, anaogopa. Bali pengine kuna baadhi yetu mambo hayo hatuyajui. Sasa huu ni wakati mwafaka ambao ukimleta mke wako kuanzia leo mpaka kesho atafaidi faida iliyo kubwa. Kwa hiyo nazungumza kwa ufupi nikitaraji kwamba haya yatazungumzwa kwa upana wake na urefu wake kuanzia baada ya swala hii ya Jumaa, ambapo kutakuwa na kongamano au semina ya wanawake kuanzia leo mpaka kesho. Sasa sharti za hijabu ya Kiislamu, kwanza, ayakuna alhijabu satiran bijamii albadani, hiyo hijabu lazima kwanza isitiri mwili wote, iufunike mwili wote. Ndio maana hijabu. Maana hijabu ni kwamba unakuwa ndani ya kitu au nyuma ya kitu au sehemu ambayo huonekani chochote. Kama tunavyofahamu, almar'atu kulluha aura, mwanamke yote ni uchi, atakiwa kujihifadhi mwili wote. Kwa hiyo hijabu ya kisheria yatakiwa iufunike mwili wote wote. Na wanawake katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakivaa vazi ambalo linafunika mwili wote, hakuna sehemu inayoonekana. Wakisimulia baadhi ya wapokezi wa hadithi zitokanazo na Aisha radhiallahu anha kwamba wakati iliposhuka aya hii, Kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam awaamrishe wake zake na mabinti zake na wanawake wa Kiislamu. Walitengeneza wanawake wa Kiislamu kutokana na nguo walizokuwa nazo, wakazishona staili ya hijabu iliyoelekezwa kisheria. Guo ambalo walikuwa wakilivaa kuanzia kichwani lafunika mpaka chini, guo ambalo sifa yake halitangazi umbile la mwanamke kwa hali yoyote. Akilivaa hilo huwezi kumjua hata akitembea kwamba utaona harakati yoyote katika mwili, huwezi kumjua kwamba ni mnene wala ni mwembamba. Guo pana, wasema kwamba walikuwa wakilivaa linafunika mwili wote kuanzia kichwani mpaka miguuni, halafu wanatoboa upande wa jicho la kushoto ili waone njia kwa ajili ya haja ya dharura ya kutoka. Kwa hiyo sharti ya kwanza, lazima nguo hiyo isitiri mwili wote. Na sharti ya pili, an yakuna fakhinan la yashfu amma tahtahu, nguo hiyo iwe ni nene, isionyeshe kilicho ndani yake. Kitambaa kiwe kinene, kisiwe kama waya, kiwe kinene kitambaa alichoshona. Leo hii hijabu zimekwenda na wakati, vitambaa vya kisasa vinavyotokea ambavyo ni vyembamba ndio wanawake hushona hijabu, wakiacha vitambaa vizito kwa kisingizio kwamba vimepitwa na wakati, kiasi kwamba vitambaa vile mwanamke akisimama waweza kuona hata maumbile yake, miguu yake na nini, akaonekana kile kiwiliwili chake. Hiyo sio hijabu ya kisheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha. Isionyeshe kilicho ndani yake, yani kilichositiriwa kwa hali yoyote. Halafu sharti ya tatu, ayakuna fadfadan ghaira dhayiq, yani kwanza iwe pana, isiwe inambana. Hijabu ile iwe pana, nguo pana ambayo haimbani mwanamke huyo. Leo hii utakuta mwanamke amevaa hijabu imeendana na mwili wake, imeendana na mwili wake, bora afunike uso tu. Kuna ambao wanavaa vinguo vyembamba, halafu yeye pupa yake ni kufunika uso tu, lakini akitembea unamuona harakati zake zote. Kwa hiyo hiyo siyo hijabu ya Kiislamu, na huko ni kuuchafua Uislamu. Sharti ya tatu hiyo. Sharti ya nne, alla yakuna muzayyinan yustadaa indhara rijal, hiyo hijabu isiwe imepamba au yenyewe ni pambo ambayo inamlazimisha mwanaume kuvutiwa na kutazama. Hijabu isiwe ni pambo, isiwe imeshonwa staili ya pambo, isiwe kitambaa chenyewe ni pambo, ikawa inamvutia mtu kutazama, kama ambavyo leo hii watu au wanawake wanashona hijabu za rangi yenye kupendeza. Ndugu zanguni, kitambaa ambacho ni rajih kimepitishwa na kimeonekana kwamba ndiyo kina ukaribu zaidi wa kumstiri mwanamke ni kitambaa cheusi, ni kitambaa cheusi tena kinene. Kuna vyeusi ambavyo ni vya kisasa, vimetengenezwa katika namna fulani ya nakshi fulani, vinameremeta, vina mapambo pambo hivi, akisimama unaona kama kuna vitu vyenye kuwakawaka, mvyembamba. Hii inaondokana na sifa za hijabu ya kisheria. Hijabu ya kisheria yatakiwa kitambaa chake kisiwe pambo, na nguo pekee ambayo Imeepukana na sifa ya kuwa ni pambo, ni nguo, kitambaa cheusi chenye sifa za unene, yani kisiwe chembamba. Leo wanawake kwa ajili ya kwenda na wakati wameitoa hijabu katika kitambaa cheusi, wanatengeneza hijabu za rangi, hijabu za rangi. Hilo linabaki kuwa ni pambo, hata kama umeshona staili ya hijabu, lakini ni pambo bado, na jambo hilo bado halijakuweka kuwa katika stara inayotakiwa kisheria, kwa sababu umevaa pambo. Kwa hiyo iwe sio pambo ambalo lamvutia mwanaume kutazama. Halafu sharti ya tano, alla yakuna mutayiban, lisije likawa vazi hilo limetiwa manukato au aina fulani ya perfume. Kama tulivyotangulia kusema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha sta'tarat imra'atun, mwanamke atakapojitia manukato, famarrat ala qaumin, na akapita mbele ya watu, liyajidu rihaha, ili waweze kupata harufu nzuri kutokana kwa mwanamke huyo. Yani mwanamke huyo kujiona kwamba nisinuke moshi, nisinuke sijui nini. Baada ya kuoga kwake akaongeza na manukato katika vazi lake. Hata kama ni hijabu umeishona kisheria vizuri, maadamu umeweka tone moja la marashi, basi inakuwa tena sitara yote imeondoka. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kama katika hiyo hadithi alivyosema kwamba idha statarat imra'atun famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniyatun, atakapojipodoa mwanamke na akapita mbele za watu kwamba wasije wakapata harufu mbaya, wasikie harufu nzuri kutoka kwake, basi mwanamke huyo anaandikiwa madhambi ya kuzini, ya zinaa, kuanzia atoke pale mpaka arudi. Sharti ya sita, alla yakuna libasu shuhra, isiwe kwamba ni nguo ambayo sasa ndio imekuwa mashuhuri mno, yaani ni vazi ambalo ni fasheni ya kisasa, ni fasheni ya kisasa, kila mtu lazima alivae, ikawa yeye amefanya ni hijabu kwamba ndio kisasa. Sasa mwenye kuvaa hilo anajulikana kwamba ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye nafasi nzuri, ni vazi mashuhuri. Haitakiwi vazi la Kiislamu liwe ni vazi mashuhuri, kwamba inamtia umashuhuri na inamweka katika sifa fulani za kusifiwa na vitu kama hivyo, haitakiwi. Sharti ya saba, alla yushbihu libasu rijal, vazi hilo lisifanane na vazi la wanaume. Wanaume wanashona namna fulani mavazi yao, ikawa na yeye ameshona namna hiyo hiyo, au amenunua vazi ambalo linafanana na vazi la wanaume. Hadithi maarufu, laana Allahu almutashabbihina min arrijali binnisai walmutashabbihati birrijali minan nisai. Yani Allah amewalaani wanaume wenye kujifananisha mavazi yao na wanawake na wanawake wenye kufananisha mavazi yao na wanaume, wamelaaniwa. Leo hii wanawake wanavaa masuruali, wanavaa nguo utafikiri ni mwanaume. Sharti la nane, alla yushbihu libasul kafirin alkafirati, vazi hilo lisifanane na mavazi ya wanawake wasiokuwa Waislamu. Mwanamke wa Kiislamu hatakiwi kuvaa vazi ambalo lafanana na wanawake wasiokuwa wa Kiislamu, au hata kama ni wa Kiislamu lakini si vazi la kisheria, si hijabu. Ikawa sasa naye ameigiza mtindo fulani, amevaa imebana sehemu fulani, ina marinda sehemu fulani, ina staili fulani ya kumbanabana na vitu kama hivyo, lisifanane na vitu kama hivyo. Sharti ya tisa na ya mwisho, alla yakuna fihi tasalib, isiwe kuna michoro kama misalaba, wala taswawiri, wala ni lenye sura picha picha za viumbe, yani lidhawati al-arwahi, picha za viumbe wenye uhai, lisiwe na sifa hiyo. Kweli kachukua kitambaa kigumu cheusi, lakini kikawa kina michoro michoro ya alama Za misalaba au alama za picha za viumbe wenye uhai na vitu kama hivyo, lisiwe lina aina yoyote ya pambo. Ndugu zanguni, hayo ni kwa ufupi kama ufunguzi wa kongamano letu, tukitaraji kwamba biidhnillahi tutapata faida nyingi kuanzia leo inshallah mpaka kesho, kutokana na mkusanyiko huu mtukufu ambao utaanzia baada ya swala yetu hii. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimi salat.
Allah.